Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika viazi vya urojo ama Zanzibar Mix. Kwanza utaroweka kunde usiku kucha, kisha utaziosha vizuri na zikishasafishika basi utaweka kwenye food processor. Utafuatia kuweka kitunguu maji, utasaga mpaka ilainike kiasi, kisha utafuatia kuweka dania kiasi, utaendelea kusaga, na ikiwa unaona ni kavu basi unaweza kuongeza maji kidogo huku unasaga taratibu. Baada ya kumaliza kusaga, utaweka chujio pamoja na bakuli. Hakikisha chujio ni lile ambalo lina vitobo vidogo vidogo ili upate kuchujika maji ule mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utachukua bakuli la kiasi, kisha utaweka ule mchanganyiko, utafuatia kuweka kitunguu saumu, unga wa dengu kama hauna basi utaweka unga wa ngano wowote ambao uko nao nyumbani, na vile vile utaweka na chumvi kiasi. Kisha utachanganya vizuri changanyike, na ukishamaliza kuchanganya vizuri hakikisha kwamba unga wako unashikana vizuri. Basi utaweka karai la mafuta jikoni, utafuatia kuweka mafuta vizuri, na yakipata moto utachota mchanganyiko wako kiasi ambacho mwenyewe unataka. Utachoma bajia zako. Zikiiva upande wa chini ama upande mmoja, utageuza upande wa pili ili na zenyewe pia zipate kuiva kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Na utafanya hivyo mpaka umalize ule mchanganyiko wako wote. Kisha basi utakuwa makini zaidi pindi unapopika bajia. Hakikisha kwamba unapika kwa moto wa wastani ama moto wa kiasi ili bajia zako zisiungue, na zikiiva utazitoa pembeni. Kisha utachukua viazi mbatata, hivyo ni vibichi, utaviosha kidogo, na vikishakuwa visafi utaweka kwenye sufuria, utafuatia kuweka maji kiasi. Hakikisha kwamba maji umeweka yamefunika viazi vyako, utavichemsha mpaka viive. Vikisha kuiva utaweka katika sahani, kisha utatoa maganda hayo ya juu. Kama hivyo inakuwa ni rahisi sana ukifuatisha hii hatua. Na ukishamaliza hapo utaweka kwenye bakuli kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video inayopita mbele ya kioo cha simu yako. Na ukishamaliza hapo, mimi naonyesha hivi ili iwe rahisi kwako katika kuandaa urojo ama Zanzibar Mix. Utakata viazi vyako kama hivyo, na hivi viazi nimevigawanya mara mbili, na vingine nitapikia kachori. Hapo kuna dengu, hilo dengu nimeliosha asubuhi tu, kisha nimeliroweka kwa muda wa dakika 4. Kisha basi nitalimwaga maji, nitaweka kwenye sufuria, nitafuatia kuweka maji, kisha nitalichemsha. Yaani hapo unachemsha dengu, na dengu ni rahisi sana kwenye kuiva, huwa halichukui muda mrefu, ni tofauti na nafaka nyinginezo. Zikishaiva vizuri utazimwaga maji, utaweka pembeni. Kisha basi kwenye sufuria kubwa ya kiasi utaweka maji lita 1.5, unga wa ngano nusu kikombe, binzari ya njano utaweka kiasi, kisha utavuruga kama hivyo ambavyo ninaonyesha katika video. Na hii Zanzibar Mix inaendana na vitu vingi sana ambavyo vipo ndani yake kama vile mayai ya kuchemsha, crisps za mihogo, kachori, mishkaki, unaweza ukaweka chutney ama ukwaju, ni sawa. Hapo kwenye kuchemsha unaweza ukachemshia na maembe. Kama hauna, tazama hii video kwa umakini ili upike nyumbani kwako.
Vile vile kama ni mgeni katika channel hii, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki ili nao wapate kujifunza jinsi ya kupika viazi vya urojo ama Zanzibar Mix. Na wakati unakoroga huo urojo ambao upo kwenye sufuria, hakikisha kwamba unaupika kwa moto wa wastani, usipike kwa moto mkubwa. Unasubiri kidogo. Baada ya kuwa urojo wako unachemka, utamimina vile viazi ambavyo tayari umeshavichemsha kama hivyo, ambavyo pia umevikatakata vipande vidogo vidogo vya kiasi. Kisha utakoroga taratibu na utaacha jikoni upate kuchemka, na vile vile utaweka chumvi kiasi ambacho mwenyewe unapenda. Hapo nitaweka na pilipili kidogo, nimetumia pilipili ya unga robo kijiko. Kisha utakoroga tena kidogo ichanganyike vizuri chumvi pamoja na pilipili, na utaacha ipate kuchemka vizuri. Baada ya hapo nikafuatia kuweka dengu kama hivyo, kisha utakoroga tena. Unakoroga taratibu, usiwe na haraka pindi unapokuwa jikoni mpendwa. Na pia ukipika kwa moto mdogo mdogo, basi vitu vyako vitaiva vizuri na havitoungua. Baada ya hapo utafuatia kuweka maji ya ndimu. Unatumia ndimu kiasi chako, lakini raha ya urojo udabuke dabuke, ndio unakuwa mtamu. Na basi hapo nitachukua bakuli, nitamimina ule urojo wangu kama hivyo, kisha nitaanza kuweka vitu vyangu kwenye kibakuli kama hivyo ambavyo ninaonyesha katika video. Utaweka kidogo urojo kiasi, kisha utaweka kachori. Nitafuatia kuweka mishkaki ya nyama ya ng'ombe. Hii mishkaki nilienda kuibeki katika oven ama nilienda kuichoma katika oven, lakini kama una jiko la makaa basi utachoma mishkaki yako hapo. Baada ya hapo utafuatia kuweka yai moja ama unaweza kuweka mawili, crisps za mihogo, bajia za kunde, kisha basi utaweka chutney ikiwa uko nayo nyumbani ama ukwaju ambao utakuwa umetengeneza nyumbani. Utachanganya kidogo, na ikiwa ni mzito sana basi unaruhusiwa kuongeza tena urojo kama hivyo ambavyo ninaonyesha. Na mpaka kufikia hapo na kuwa nimemaliza kuandaa viazi vya urojo ama Zanzibar Mix. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, na kutakia weekend njema. Na wapendeni sana, asanteni sana kwa kunipa support na kunipa ushirikiano mpaka wakati huu, mpaka wakati mwingine. Bye.